Ni saa 12 kamili kwa saa za Afrika ya Kati na eneo zima la Maziwa Makuu, sawia na saa 1 kamili Afrika Mashariki. Hujambo, leo ni Jumatatu Machi 21 mwaka 2022. Msikilizaji, karibu. Mimi ni Skola Kisanga katika matangazo ya Amka na BBC asubuhi hii. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema anaamini kwamba kushindwa kwa mazungumzo ya kumaliza uvamizi wa Urusi nchini mwake kutamaanisha kile alichokiita ni vita ya tatu ya dunia. Hisia mseto zaibuka nchini Uganda juu ya mpango wa serikali ya nchi hiyo kuruhusu wanafunzi wa shule za sekondari kuanza kutumia simu janja darasani.
Hili jambo litafundisha watoto wa shule tabia mbovu, watatazama picha mbaya, filamu zile za kuonyesha usharati.
Yaliyomo katika hizo simu yote yanahitajika darasani? Hao wanafunzi wanayahitaji?
BBC Africa Eye yachunguza madai kwamba unaweza kununua leseni ya kuendeshea gari bila kuwa na uwezo wa kuendesha chombo hicho, hali inayosababisha kuongezeka kwa ajali za barabarani na vifo nchini Kenya. Ikiwa umetimia mwaka mmoja tangu rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aingie madarakani, askofu mmoja wa Tanzania ambaye amekuwa akionekana kama mkosoaji wa serikali hasa iliyopita, anasema bado yeye ni muumini wa katiba mpya.
Mimi nasema ni muumini wa katiba na nitaendelea kuisema kwamba katiba ni muhimu sana, iwe leo au kesho, lakini katiba nzuri ni muhimu kabisa.
Nam, kabla hatujaanza kuangazia taarifa hizo kwa kina, kwanza nampisha mwenzangu Fatuma Abdallah akusomea muhtasari wa habari za ulimwengu.
Shukran Skola. Serikali ya Ukraine imekataa ombi la Urusi la kutaka kusalimisha mji wa kusini uliozingirwa wa Mariupol saa chache kabla ya muda uliowekwa na Moscow. Naibu waziri mkuu Irina Vereshchuk amesema hakuweza kuwa na suala la wanajeshi wao kuweka chini silaha zao. Sambatenzi na maelezo zaidi.
Urusi imejitolea kuwapa wapiganaji njia salama kutoka Mariupol ikiwa watatoa silaha zao pamoja na raia wanaotaka kuondoka. Pia ilitishia yeyote atakayechagua kubaki, ikisema atakabiliwa na mahakama za kijeshi. Wizara ya Ulinzi mjini Moscow imekiri kwamba janga baya la kibinadamu lilikuwa likitokea huko Mariupol, ambalo kwa kiasi kikubwa limeharibiwa na mabomu na makombora ya Urusi.
Rais wa zamani wa Nigeria Goodluck Jonathan amemaliza ziara ya siku mbili nchini Mali bila makubaliano yoyote kuhusu tarehe ya uchaguzi wa kuirejesha nchi hiyo katika utawala wa kiraia. Serikali ya kijeshi nchini Mali ambayo ilichukua mamlaka mwaka 2020 imesema inajutia ukosefu wa maelewano katika hatua hii. Jonathan ni mpatanishi nchini Mali kwa niaba ya Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS, na alikwenda nchini humo kwa lengo la kukubaliana juu ya tarehe rasmi ya kufanya uchaguzi wa kiraia, jambo ambalo halijaafikiwa. Maafisa nchini Marekani wanasema kuwa utawala wa Biden utatangaza rasmi ghasia zilizofanywa na wanajeshi nchini Myanmar dhidi ya jamii ya wachache wa Rohingya kuwa ni mauaji ya kimbari. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anatarajiwa kutoa tangazo hilo atakapozuru jumba la makumbusho mjini Washington baadaye hii leo. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Mamia ya maelfu ya Waislamu wa Rohingya wamelazimika kuikimbia Myanmar tangu ukandamizaji wa kijeshi ulipoanza mwaka 2017. Zaidi ya watu 6,000 waliuawa katika mwezi wa kwanza wa mashambulizi hayo nchini Myanmar. Hata hivyo, kesi dhidi ya matukio ya kikatili nchini Myanmar ilifunguliwa katika mahakama ya kimataifa mwaka 2019.
Na vifo kutokana na ajali za barabarani vimeongezeka kwa asilimia 20 nchini Kenya na zaidi ya watu 4,000 wanasadikiwa kufariki kutokana na ajali za barabarani kwa mwaka 2021. Wanaharakati wa usalama barabarani nchini humo wanasema rushwa na kushindwa kwa mifumo ya usalama barabarani kunaongeza vifo. Uchunguzi wa BBC Africa Eye umefichua wafanyakazi wawili katika shule za dereva za Nairobi zinatoa leseni kwa ada bila dereva kufanya masomo yote au kufanya mtihani. Uchunguzi huo pia umebaini makosa yanayodaiwa kufanywa ndani ya mamlaka za udhibiti wa usalama barabarani. Hii ni BBC.
Nam, ni muhtasari wa habari za dunia ambao umewasilishwa kwako na mwenzangu Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio ya shirika wetu na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia msikilizaji kujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema anaamini kwamba kushindwa kwa mazungumzo ya kumaliza uvamizi wa Urusi nchini mwake kunamaanisha kile alichokiita ni vita ya tatu ya dunia. Akizungumza na kituo cha televisheni cha CNN jana, Rais Zelensky anasema yuko tayari kuingia kwenye majadiliano ya moja kwa moja na rais wa Urusi Vladimir Putin, kwa kusema kwamba mazungumzo ndio njia pekee ya kumaliza mapigano. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, hata hivyo, amesema anapinga makubaliano yoyote yatakayotaka Ukraine kutambua majimbo mawili yaliyojitangazia uhuru wake na kutambuliwa na Urusi ya Donetsk na Luhansk. Amesema anaamini kuwa kama nchi yake ingekuwa mwanachama wa umoja wa kujihami wa NATO, vita hivyo visingeanzishwa. Ameongeza kusema kuwa iwapo wanachama wa NATO wako tayari kuwaona katika umoja wao, wafanye hivyo haraka, kwa sababu watu wanakufa kila siku nchini mwake. Awali, rais wa Ukraine pia alilihutubia bunge la Israel kwa njia ya mtandao katika juhudi za kuungwa mkono kimataifa dhidi ya mashambulizi yanayofanywa na Urusi nchini mwake, huku akisisitiza pia kuwa bado wanataka kuishi licha ya jirani zao kuwatakia kifo. Aidha, ameiomba Israel msaada wa kijeshi.
Кожен в Ізраїлі знає, що ваша протиракетна оборона, вона найкраща, вона потужна.
Kila mtu anajua vizuri kuwa mfumo wenu wa ulinzi wa anga ni bora zaidi. Tunajua kuwa mnajua jinsi ya kulinda masilahi yenu na kwamba mnaweza kusaidia watu wetu kuokoa maisha ya Waukraini, ya Wayahudi wa Ukraine.
Кожен знає, що ваша зброя сильна. Кожен знає, що ви молодці, ви вмієте відстоювати свої державні інтереси, інтереси свого народу, і ви точно можете допомогти нашим захистити наше життя, життя українців, життя українських євреїв.
Tunaweza kuuliza mengi, kwa nini hatupati silaha kutoka kwenu na kwa nini Israel haijaweka vikwazo vikali kwa Urusi na haiweki shinikizo kwa biashara za Urusi. Vyovyote vile, uamuzi ni wenu.
Можна довго запитувати, чому ми не можемо отримати від вас зброю, або чому тепер і у вас є такий вибір.
Wa Ukraine waliamua kuchagua miaka 80 iliyopita, tuliokoa Wayahudi, na sasa na nyinyi mna uamuzi wenu.
Wakati Ukraine ikiendelea kushambuliwa, wizara ya ulinzi ya Urusi imetoa tangazo kuwataka wanajeshi wa Ukraine wanaopigana katika mji wa Mariupol kujisalimisha ifikapo alfajiri ya leo. Hata hivyo, pendekezo hilo limekataliwa na Ukraine. Kwa mujibu wa shirika la habari la Urusi, wizara ya ulinzi ya nchi hiyo ilitangaza kutaka kufungua njia kuruhusu raia kuondoka asubuhi ya leo iwapo ombi hilo lingekubaliwa kwa maandishi. Mashambulizi yanayofanywa na Urusi katika mji wa Mariupol kila uchwao yameuharibu vibaya mji huo. Wakati mji huo ukiendelea kushambuliwa, maelfu ya raia wamejificha katika maeneo ya dharura na wengine ambao wanauawa wamekuwa wakizikwa katika makaburi ya pamoja.
Ni taarifa yake Halima Nyanza. Mpango wa serikali ya Uganda kuruhusu wanafunzi wa shule za sekondari kuanza kutumia simu janja darasani umeibua mjadala miongoni mwa wadau, hasa walimu na wazazi. Baadhi yao wanaunga mkono mpango huo ambao tayari umefanyiwa majaribio katika shule kadhaa. Wengine wanapinga wakieleza kwamba uamuzi huo utasababisha kuzorota kwa nidhamu, kwani wanafunzi wanaweza kutumia simu hizo kwa mambo mengine nje ya masomo. Isaac Mumena ametuandalia taarifa kamili.
Wanafunzi wa shule za sekondari nchini Uganda hivi karibuni, serikali ya Uganda iliwaruhusu kuanza kutumia simu za mkononi, lakini tangazo hilo alikuchukua muda wa siku mbili. Naibu waziri wa elimu ya juu nchini Chrysostom Muyingo akabadilisha mpango huo kusubiri kwanza. Katika taarifa yake mpya, aliwataka wakuu wa shule za msingi na sekondari kusimamisha kwanza huo mpango na shule ambazo tayari zilikuwa zimeanza kutumia kusimamisha mara moja. Muyingo alifafanua kuwa kwanza watazungumza na Wizara ya TEHAMA kuwapatia mwongozo njia nzuri ya wanafunzi kutumia simu hizo shuleni. Tamko la serikali la kuwaruhusu wanafunzi kutumia simu shuleni linaungwa mkono na baadhi ya walimu kama wanavyoelezea.
Ni jambo ambalo haliwezi likaepukwa, ingawa kuna changamoto hapa na pale ambazo zinaweza kuibuka. Kuna shughuli nyingi ambazo wanafunzi wangekuwa na urahisi wa kuzifanya wanapokuwa na simu janja.
Yaliyomo katika hizo simu yote yanahitajika darasani? Hao wanafunzi wanayahitaji? Alafu pili, wazazi wote nchini wana uwezo wa kununua simu?
Baadhi ya wazazi wanakubaliana na mpango huo, lakini wengi wao wanaona mpango huo unaweza kuwaharibu wanafunzi katika masomo yao.
Hili jambo litafundisha watoto wa shule tabia mbovu, watatazama picha mbaya, filamu zile za kuonyesha usharati kwenye mitandao ya kijamii.
Nchini Uganda, makampuni ya mawasiliano huchangia upanuzi wa matumizi ya TEHAMA kwa kutoa 2% ya faida zao za kila mwaka. Kulingana na wadau, kiasi hicho cha fedha cha zaidi ya dola milioni 10 zingewezesha shule zote kutumia TEHAMA bila kuwasukuma wanafunzi kutumia simu za janja. Kama serikali ikiidhinisha wanafunzi kutumia simu za mkononi, bado ni changamoto kwa baadhi ya wazazi kutokuwa na uwezo wa kununua simu. Pili, sehemu nyingi vijijini hawana umeme wa kutumia.
Taarifa yake Isaac Mumena.
Wakati taifa la Kenya likiendelea kufanikiwa na kuwa na maendeleo, pia kumekuwa na ongezeko kubwa la watu wanaomiliki na kuendesha magari. Lakini ongezeko hilo limesababisha kuongezeka kwa ajali za barabarani na kuna madai ya rushwa na kushindwa kwa mifumo ya usalama barabarani nchini humo, hivyo kuongezeka idadi ya vifo. Uchunguzi wa BBC Africa Eye ulifuatilia kwa kina madai kwamba unaweza kununua leseni ya kuendesha gari bila kuwa na uwezo wa kuendesha gari hilo. Taarifa ya Berlin Wambani inawasilishwa na Nasteha Mohamed.
Vifo vinavyosababishwa na ajali za barabarani vimeongezeka nchini Kenya. Zaidi ya watu 4,500 walipoteza maisha mwaka 2021 pekee. Maelfu nao wamebaki na majeraha. Wanaharakati wa usalama barabarani wanasema ufisadi imechangia vifo hivyo kwa kiwango kubwa. David Kiarie ni mwenyekiti wa chama cha usalama barabarani.
If you have money in Kenya, you can just buy your license.
Kama una pesa nchini Kenya unaweza kununua leseni yako.
They don't go to the training. That means clearly that we have half-baked drivers on our roads.
Hawaendi kwenye mafunzo yao. Hii inamaanisha kwamba tuna madereva ambao hawajafuzu udereva na matumizi ya barabara zetu nchini Kenya.
If you have money in Kenya, you just buy your license. They don't go to the training. That means on our roads.
Uchunguzi wa kina wa BBC Africa Eye umefichua wafanyikazi wawili katika shule za udereva za Nairobi wanaojitolea kupanga leseni kwa ada bila madereva kufanya mafunzo yoyote au kufanya mtihani. Katika shule ya udereva ya Rocky, mchunguzi wetu aliwaambia wafanyikazi kuwa alitaka kuwa dereva wa teksi lakini hakuwa na muda wa masomo. Anaulizwa na mfanyikazi Hassan kama anajua kuendesha gari.
Na uko sawa kabisa kudrive.
Anamwambia mchunguzi wetu kwamba kwa ada anaweza kuepuka darasa la hata mtihani.
Bro, tubuku mtihani lakini wewe hauendi. Sasa hapa naye test yako ni 100% guarantee inapita.
Wiki kadhaa baadaye leseni imepitishwa, na baada ya hapo Hassan anamfahamisha mchunguzi wetu kwa mtu anayefanya kazi na ndani ya shirika la usalama wa barabarani, ambaye pia anamfahamisha mwingine anayefanya kazi na mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama au NTSA kuharakisha leseni rasmi ya plastiki. Rekodi zetu za siri pia zilifichua madai ya makosa karibu na ukaguzi wa usalama wa gari. Tuliweza kupata basi moja ambalo inadaiwa lilikuwa sawa na kumlipa mtu mmoja kwa jina James Madhenge ambaye anadai kwamba yeye ana ufahamu zaidi kuhusu mamlaka ya NTSA.
Na kuhakikishia kwamba gari hili litapita ukaguzi huu, nileteeni pesa.
Shule ya udereva ya Rocky inasema inahakikisha wanafunzi wote wanafundishwa vizuri na wanafunzi hupita mtihani wao kwa njia sahihi, huku mamlaka ya NTSA ikisema kwamba sera yao inapinga ufisadi na kwamba itafanya uchunguzi wake kuhusu uchunguzi uliofanywa na Africa Eye.
Nam ni Nasteha Mohamed huyo akiwasilisha taarifa ya mwandishi wa BBC Berli Wambani. Na moja kwa moja tunarejea studioni, kulia kwangu amefika hapa Florian Kaijage Kipyenga, tunakwenda viwanjani.
Asante Skora. Katika dondoo za michezo asubuhi hii ni kwamba katika ligi kuu ya Hispania maarufu La Liga, Barcelona ambayo imekuwa na mwenendo wa kusuasua imejipatia ushindi uite wa kimbunga ukitaka wa magoli 4-0 dhidi ya mahasimu wao wakubwa Real Madrid. Huo ni ushindi wa kwanza katika michezo 6 na ni mara ya kwanza kuondoka na alama 3 katika uwanja wa ugenini wa Santiago Bernabeu tangu mwaka 2015. Pierre-Emerick Aubameyang amepachika mawili huku Ronaldo Aljul na Ferran Torres wakiweka moja kila mmoja. Kocha Xavi anasema hajakata tamaa ya ubingwa japo anajua kuwa ni kazi kubwa akiwa na alama 12 nyuma ya Madrid licha ya kucheza mchezo mmoja pungufu. Huko England ni rasmi sasa kuwa miamba miwili ya soka inayofukuzana kuwania ubingwa wa ligi kuu ya nchi hiyo, Manchester City na Liverpool, zitatoana jasho katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la FA baada ya kushinda mwishoni mwa wiki. Mchezo mwingine wa nusu fainali utakuwa kati ya Chelsea dhidi ya Crystal Palace ambao pia zilishinda mwishoni mwa juma. Katika tennis, Rafael Nadal amepoteza mchezo wake wa kwanza kwa mwaka huu baada ya kukubali kichapo toka kwa Taylor Fritz. Nadal mwenye umri wa miaka 35 alichapwa 4-0 akaenda nje kutibiwa. Aliporejea akaonekana hali yake imeimarika, lakini mwishowe mambo yakamwendea kombo kwa kuchapwa 6-3, 7-6 na 7-5. Kichapo hicho kimemaliza ushindi mfululizo wa michezo 20. Na Manchester City inaamini katika tetesi za usajili kuwa ina nafasi kubwa ya kumsajili mshambuliaji kinda wa raia Norway Erling Braut Haaland, raia wa Norway, lakini Real Madrid inataka mchezaji huyo abakie Borussia Dortmund huko Ujerumani hadi msimu ujao ili iweze kumnasa katikati mwa mwaka ujao.
Nam, asante Florian Kaijage kwa dondoo hizo. Msikilizaji, unaweza ukatembelea tovuti yetu ya bbcswahili.com kwa kufahamu taarifa nyingine nyingi pale za kimichezo. Matangazo haya ni ya Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu asubuhi ya leo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema anaamini kwamba kushindwa kwa mazungumzo ya kumaliza uvamizi wa Urusi nchini mwake kutamaanisha kile alichokiita ni vita ya tatu ya dunia. Hisia mseto zaibuka nchini Uganda juu ya mpango wa serikali ya nchi hiyo kuruhusu wanafunzi wa shule za sekondari kuanza kutumia simu janja darasani. BBC Africa Eye yachunguza madai kwamba unaweza kununua leseni ya kuendesha gari bila kuwa na uwezo wa kuendesha chombo hicho, hali inayosababisha kuongezeka kwa ajali za barabarani na vifo nchini humo. Ikiwa umetimia mwaka mmoja tangu rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aingie madarakani, askofu mmoja wa Tanzania ambaye amekuwa akionekana kama mkosoaji wa serikali hasa iliyopita, anasema bado yeye ni muumini wa katiba mpya. Hii ni BBC. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na imetimia saa 12 na dakika 16 kwa saa za Afrika ya Kati, sawia na saa 1 na dakika 16 Afrika Mashariki. Mimi ni Skola Kisanga. Mwishoni mwa juma hili ulikamilika mwaka mmoja tangu rais wa sasa wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani kufuatia kifo cha mtangulizi wake John Pombe Magufuli. Rais Samia aliapishwa na aliposhika madaraka alinukuliwa akisema yeye na Magufuli walikuwa kitu kimoja, lakini hatua zake katika kipindi cha mwaka mmoja uongozini zimedhihirisha mengi ambayo amekuwa na kuweza hata kuibua maswali kuhusu kauli yake hiyo. Askofu Severini Niyomugizi wa Kanisa Katoliki ni miongoni mwa walioonekana kama wakosoaji wakubwa wa serikali iliyopita ya awamu ya tano, ambaye hata hivyo ndiye aliongoza mazishi ya Rais Magufuli aliyemtaka kufanya hivyo enzi za uhai wake. Mwandishi wa BBC Leonard Mubali amemuuliza Askofu Niyomugizi, je, alijisikia vipi kuambiwa hivyo na Rais Magufuli pamoja pia na tathmini yake ya mwaka mmoja wa Rais Samia.
Hilo lilikuwa ni neno la kushangaza kidogo, maana neno hilo lilisema mara mbili. Unajua kuna watu huwa wanatabiri vifo vyao, yaani anaweza kahisi kwamba labda wakati fulani ni wazi wote tunajua tutakufa, sio? Lakini sasa kujua ni lini, lakini yeye anayaongea haya katika kipindi chake anachoingia tu uongozi hivi, ananiambia hilo neno, na baada ya kumaliza kipindi chake cha kwanza ananiambia tena neno hilo anapokaribia kukumbwa na mauti. Basi nikaangalia nikasema okay, ulikuwa na utabiri wake na kweli yametokea hayo, na mimi nikasema basi kama alivyotabiri nitafanya kama alivyotabiri kweli, nikamzika.
Pamoja na shughuli zako kama kasisi, askofu, lakini umekuwa mfuatiliaji na mkosoaji wa karibu wakati fulani wa utendaji wa kila siku wa serikali. Je, unautathmini vipi mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu madarakani?
Mimi nimeangalia kama rais aliyeanza kuleta matumaini baada ya kupitia kile kipindi. Kile kipindi kilikuwa ni kama kipindi cha majaribio fulani hivi, maanake tumepita katika uongozi wa watu kadhaa pale, alafu kikaingia kipindi hiki kilikuwa cha namna yake. Sasa huyu anapoingia ni kama watu waliokuwa wamemeza pumzi kwa sababu wamekabwa kwa namna fulani, alafu anaingia huyu, anapoanza kuzungumza watu ni kama wanashusha pumzi. Mimi katika kipindi chake hiki naona kama ni kipindi cha kuonyesha matumaini, kama cha kuanza upya, kujenga mahusiano, kujenga imani kwa watu, lakini ninaamini anakubali kushaurika.
Kuhusu swala la siasa safi na katiba mpya, ni baadhi ya mambo ambayo umewahi kuwa ukiyazungumza mara kadhaa na kuyasimamia hayo. Hata sasa bado unaamini katika katiba mpya? Je, waona ni hitaji muhimu tu hadi sasa, askofu?
Mimi nalizungumzia swala la katiba, sio mwanasiasa, lakini ninajua mimi kama kiongozi wa dini uhuru wangu wa kuabudu unapaswa kulindwa na katiba iliyo nzuri. Kwa mfano, shida yetu, katiba yetu ni katiba iliyo laini au nyepesi, mtu anaweza kuichezea kwa namna anavyotaka. Mimi nasema ni muumini wa katiba na nitaendelea kuisema kwamba katiba ni muhimu sana, iwe leo au kesho, lakini katiba nzuri ni muhimu.
Askofu Severini Niyomugizi kama alipozungumza na mwenzangu Leonard Mubali.
Vuguvugu la kampeni za uchaguzi limeanza kujitokeza nchini Kenya. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta anayemaliza muda wake Agosti mwaka huu amejiunga na muungano wa Azimio la Umoja unaoongozwa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Baadhi wanahoji hatua hiyo kwamba pengine ni njia ya Uhuru ya kutaka kuendelea kuwa na ushawishi katika uongozi wa nchi hiyo. Naibu Rais wa Kenya William Ruto amemtaka Rais Kenyatta kukaa pembeni na kuacha wagombea wa nafasi hiyo kupambana wenyewe bila yeye kuingilia kati. Kwa kuangazia harakati hizo za uchaguzi nchini Kenya, katika Gumzo Asubuhi tunauliza, je, ni sawa kwa marais wanaoondoka madarakani kuwa na usemi katika uchaguzi na hata kupendekeza nani anafaa kuwa rais? Awali nilizungumza na Dr. Tea Antara, mbunge wa Chama cha Mapinduzi kutoka nchini Tanzania, pamoja na Martin Andatu, ni mchambuzi kutoka nchini Kenya, ambaye hapa Martin anaanza kwa kuelezea dhana hiyo.
Si jambo geni. Unajua hata kule Marekani unakumbuka Obama akiunga mkono ile dada Hillary Clinton, na pia hata wakati ameng'atuka madarakani uliona akienda kupigia yule rais wa sasa Biden campaign. Umeona likifanyika huko kwingine. Kwa hivyo si jambo geni, ila tu kitu ambacho ni kigeni kidogo ni kupata rais ambaye alichaguliwa katika chama kinachoongoza kumuunga mkono kinara wa upinzani. Hapo kidogo ndio jambo geni, lakini rais kutafutia mtu kura ama kutafutia kujaribu kuunga mkono yule ambaye anafikiria atamrithi si jambo geni. Hata rais ambaye aling'atuka hapa, rais hayati Mzee Moi aliunga Uhuru mkono hata ingawa alikuja akaanguka ule mwaka 2002. Kibaki kidogo alionyesha mkono wake kidogo na kisha akarudi akaunga Uhuru na Ruto mkono, lakini hakuenda kwa vile Uhuru amejitokeza bayana bayana na hata kusema atampigia kampeni. Lakini kwa kiumbali ungeweza kufikiria na kuona kwamba yeye alikuwa anaunga hao mkono, hakuunga Raila ambaye alikuwa waziri mkuu wakati huo mkono.
Nitarudi tena kwako Martin, asante. Acha niende kwake Dr. Tea niweze kupata naye mtazamo na maoni yake.
Mara nyingi rais aliyekuwa madarakani anamuunga mkono mtu ambaye tulitegemea anakuwa kwenye chama kile kile, hata kama sio huyo wa sasa hivi, lakini awe ndani ya chama chake yeye mheshimiwa ambaye sasa hivi ndio anatawala hapo. Kwa hiyo hicho ni kitu kigeni kidogo, na hata kama inatokea, lakini kweli imekuwa ni kitu kigeni. Lakini hata hivyo niseme tu kwamba lazima kuna sababu inayoweza kumfanya rais awe na mwelekeo tofauti na watu tulivyotazamia.
Hapo hapo Dr. Tea ushikilie kwenye sababu, tumuulize Martin. Hii kufanya hivi kwa rais ambaye alikuwa madarakani ama aliyestaafu kwa kusimama na mgombea wake, unadhani atakuwa na maslahi yake fulani hivi ama ni nini hasa kinakuwa kinachochea ama kiko nyuma ya uungaji mkono huu?
Rais Uhuru amesema naibu wake Alias kwamba walikubaliana wasianze siasa na wakakubaliana kwamba wajenge taifa, kisha wakati utakapofika watafanya siasa. Raila kwanza, unajua wakati aliingia katika yale mashauriano, Raila ashakuwa mzee, anatoka familia Odinga ambaye pia wamewekeza pakubwa. Kwa hivyo hawawezi kuweka zile sera ambazo zitajaribu kuharibu zile interest zao. Kwa hivyo wanaangaliana na kila mtu anakuwa na zile interest zao kibinafsi na kuhakikisha kwamba Kenyatta, Uhuru ambaye anatoka jamii ya Kenyatta hawezi kufanya mambo ambayo Odinga itadhuru familia ya Kenyatta na wale wengine.
Tukiangalia sasa hivi masuala ya demokrasia watu wamekuwa wakiyapigia kelele kweli kweli, lakini hili suala la kuona rais wa chama ambaye alikuwa madarakani anaenda kumuunga mkono kiongozi wa upinzani kama alivyofanya Uhuru Kenyatta kwa Raila Odinga nchini Tanzania, unaona hili kwamba inaweza katokea kama rais anayeondoka kwenye madaraka akaunga mkono upinzani?
Mimi kwa Tanzania hapa naona itakuwa ngumu. Ukiangalia hata siasa za Kenya na Tanzania hazifanani sana. Wakati mwingine kule Kenya inaingiliana pia na haya mambo ya ukabila, lakini mimi naamini hapa kwetu rais aliye madarakani lazima atampigia upatu au atamtetea na kumpenda yule wa chama chake. Haijawahi kutokea rais akawa anamtetea mtu wa chama kingine, lakini inatokea rais akishachaguliwa anaweza kumchagua tu wa chama kingine katika uongozi fulani, lakini sio kumweka katika madaraka makubwa kiasi hicho.
Naam, asante. Martin, sheria zasema vipi kuhusiana na hili swala la wagombea hapo nchini Kenya, hasa wa kiti cha urais, na ukiangalia anachokifanya sasa Rais Uhuru Kenyatta kuunga mkono mgombea wa upinzani katika uchaguzi wa mwezi Agosti?
Hapa Ambacho kidogo kilikuwa na historia ilikuwa KANU, lakini KANU ikakuja ikapotea. Unajua KANU ilikuwa imetafuta zile hatamu za uongozi, ikapigania katika vile vita vya kukomboa nchi. Na sasa CCM ni kama ile ANC ya South Africa ambayo inafuata sera fulani na inafuata mfumo fulani na utendakazi. Kwa hivyo sheria bayana bayana haisemi kwamba rais anaweza ama hawezi, kitu ambacho matarajio, unajua ile desturi na matarajio ya wengi ni kwamba rais angeunga mkono yule ambaye ako katika chama chake.
Nam, asante. Dr. Tia, kuna mtu anaweza kajiuliza ama akauliza swali hapa, ni lazima kwa viongozi ambao wanamaliza muda wao hasa marais wajinasibu kabisa na kutangaza wazi kwamba wao wanamuunga mkono mtu fulani?
Ni vizuri rais yule akawaacha, ila kwa kiubinadamu lazima rais ana mtu wake anayefikiria yeye kwamba huyu nafikiri angefaa, lakini kule kujinadi waziwazi haifurahishi. Na uzuri kwa chama chetu cha CCM tunafuata sana sana taratibu, kanuni za chama. Kwa hiyo mara nyingi unakuta kwamba rais aliye madarakani anaenda mpaka mwisho, halafu na watu wanajitokeza wenyewe, lakini baadaye kamati kuu inakaa inaangalia yale majina na inachuja, inatoa watatu wanaenda kupigiwa kura. Kwa hiyo unakuta ni utaratibu ambao CCM kama alivyosema msemaji wa Kenya imejijenga katika misingi imara ya kuona kwamba kuna demokrasi, hata kama huyo rais atakuwa na mtu wake anayeona huyo angefaa, lakini lazima watakuwa zaidi ya wawili, watawekwa mahali, watapigiwa kura, alafu jina moja hilo ndio litapelekwa kwa wananchi.
Labda nimalize na wewe Martin, pengine hili la kujinasibisha kwa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, unaona linachochea kiasi gani vuguvugu la uchaguzi mkuu?
Limechangia pakubwa. Unajua Uhuru ana ushawishi mkubwa. Ukiangalia zile idadi ya wakati walipiga kura, tulipiga kura mwaka mara ya kwanza na mara ya pili. Mara ya kwanza walishinda na asilimia 50.07. Walipita ile kiwango, tuna kura 8,000 pekee. Mara ya pili wakajaribu kuleta vyama vyao pamoja na vyama vingine vidogo, wakafikisha asilimia 54. Sasa William Ruto anategemea pakubwa sana eneo lile rais anatoka. Kumekuwa na utata huko wa kisiasa kwa ajili jamii yake na wale mahali ambapo amekuwa na ushawishi kwa huko Mlima Kenya, wengi sana wanakataa, wanasema kwamba yeye sera zake zimewaumiza, lakini kuna wale ambao wanamsikiza, na umeona wale mabwenyenye wanajiita Mount Kenya Foundation, na kuna wengine ambao wanaamini Uhuru sana. Kwa hivyo yeye akiweza hata kuchukua tu asilimia 10 ama 20 ya zile kura za huko kutoka kwa William Ruto apeleke kwa Raila Odinga, itakuwa vigumu sana William Ruto kutua hatamu za uongozi. Kwa hivyo yeye ana ushawishi. Ukiangalia zile mikutano za hadhara za Raila Odinga ukilinganisha sasa hivi na mwaka wa 2017, unaona imefanyiwa ile branding kubwa hata kuliko ya William Ruto. Ukiangalia ile mobilization, watu wanajitokeza kwa wingi, na unajua kujitokeza huko hawajitokezi tu. Sasa na pia katika huko tunaita Northern Frontier huko mkoa wa kaskazini mashariki, rais ana ushawishi. Kwa hivyo hauwezi kusema kwamba hatakuwa na ushawishi, atachangia pakubwa.
Martin Andati, mchambuzi huyo kutoka nchini Kenya, akielezea kuhusiana na mtazamo wake juu ya kile kinachoendelea baada ya rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kutangaza wazi kwamba atamuunga mkono mgombea wa upinzani Raila Odinga katika uchaguzi wa baadaye Agosti mwaka huu. Pamoja naye alikuwa ni Dr. Tea Ntara, huyu ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi kutoka nchini Tanzania. Na msikilizaji, hapo ndio ambapo tunatamatisha matangazo haya ya Amka na BBC. Msimamizi wa matangazo haya ni Halima Nyanza, fundi mitambo ni Sam Batenzi. Muktasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na mwenzangu Fatuma Abdallah. Nikukumbushe msikilizaji, usiache kusikiliza matangazo ya Dira ya Dunia saa 12:30 jioni. Tembelea tovuti yetu ya bbcswahili.com, ukurasa wetu wa Facebook, Instagram na Twitter kadhalika ni BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga, asubuhi wetulivu kwako, kwa heri.